Kwanza nampongeza sana Abdul Ubaya. Abdul Ubaya. Sasa watu wa Simba tusigombane, lakini ukisikia ubaya ubwela ndio huu. Maana yake mzungu kalamba sakafu raundi ya pili. Umefanya vizuri sana, hongera sana kwa kuonyesha mchezo mzuri, umeiwakilisha vizuri nchi. Tunajua lilikuwa sio pambano la ubingwa, lakini wewe ni bingwa.
Yeah.
Nikikuona hapa una mkanda wa WBA Asia.
Ndio. Yeah.
Maanake kuna mtu hapa alishapigwa tayari.
Shampiga mtu hapa.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi nakupongeza, lakini pokea pongezi nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Anakupongeza kwa kumtandika yule Mrusi yule anaitwa Ibrahim Estmenov.
Miro.
Hayo majina ya Kirusi. Sisi haijalishi, ili mradi amepigwa amepigwa. Maana tukimpiga kama tumempiga na tukimpiga tumempiga kabisa. Kwa hiyo sisi tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais amefurahi, anakupongeza kwa kushinda pambano lako, anakupongeza kwa ubingwa ulionao. Mheshimiwa Rais anataka uendelee kufanya vizuri, uendelee kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na huu uwe ndio mwendo.
Yeah.
Lakini Mheshimiwa Rais kama ambavyo mnajua alishatangaza wanaotuwakilisha vizuri kwenye mashindano ya kimataifa tunataka knockout, tunataka mikanda.
Yeah.
Sasa ilikuwa usipate kitu, lakini kwa sababu alikuwa pambano la ubingwa, lakini Mheshimiwa Rais ameona kupatia shilingi milioni 5.
Yeah. Sawa.
Watakupatia shilingi milioni 5 zikusaidie kwenye kujiandaa vizuri, ukajipange vizuri kwenye mashindano yanayofuata, na wakati wote ofisi zako za BMT, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tuko pamoja na wewe. Kuna jambo lolote tushirikishe, msitokee tu wakati wa kuondoka.
Yeah.
Kama kuna jambo katikati tunaweza tukalitengeneza vizuri, mtuambie mapema, tushirikiane, tujiandae vizuri. Na mimi naomba nitoe wito kwa mabondia wote, mnapokwenda kucheza nje ya nchi, najua wengine mnakwenda kwenye mashindano ya kawaida, ni biashara yenu, nendeni mkashindane, lakini mjue nyuma yenu mmebeba bendera ya Tanzania, mnawakilisha nchi. Kwa hiyo piganeni, iwakilisheni nchi ipasavyo, kashindaneni, mshinde, sio mwende huko mnakwenda mnaongea pembeni, alafu unajiachia unapigwa dakika mbili tu, mnatutia aibu. Tunapenda tuwe tunafurahi kama hivi. Abdul Ubaya amekwenda Russia, amemtandika mtu, wote tumeona, na leo amerudi na heshima kubwa kwa nchi yetu. Na hili ndio jambo ambalo Mheshimiwa Rais analitaka, Dr. Samia Suluhu Hassan anataka vijana wake mtumie sekta hii ya michezo kama chanzo cha ajira, chanzo cha uchumi, mtengeneze uchumi wenu. Na yeye hata hatosita kuwashika mkono kama ambavyo leo Abdul hata kama pambano lake halikuwa la ubingwa, lakini Mheshimiwa Rais anapenda michezo, anapenda vijana wake. Akasema Msigwa, usiwaache hivi, mpatie kitu fulani. Na mimi leo niko hapa tayari kwa ajili ya kumpatia shilingi milioni 5. Nipeni hela zote huko mama. Sasa Abdul, hii hela inatoka kwa Mheshimiwa Rais. Najua unapata hela nyingi kwenye kazi yako, lakini hii ni hela ya Mama Samia. Sasa hela ya Mheshimiwa Rais iko tofauti na hela nyingine unayojua. Hizi hapa ni milioni 2.5, 1, 2, 3, 4, 5. Hizi ni milioni 2.5, 1, 2, 3, 4, 5. Jumla milioni 5. Pokea hizo fedha kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pongezi zake kwa ushindi uliopata.
Yeah. Hongera sana. Yeah.
Asante, asante, hongera sana kwa.
Mimi nashukuru.
Sogeni, sogeni, sogeni mpate sauti. Sogeni mpate sauti.
Yeah. Nishukuru sana kwanza serikali yangu ya Mwasita, serikali ya mama. Mimi naondoka na msemo wa mama kusema kazi iendelee. Ndio maana kazi inaendelea. Leo hii tumeweza kupata ushindi. Nishukuru sana kwanza serikali yangu, nishukuru chama changu BMT, nimshukuru kiongozi wangu sana Msigwa kwa kunigea support. Nakumbuka tangia nipo nje ya nchi bado sijarudi Tanzania, kiongozi wangu nawasiliana pia naye mawasiliano mpaka akaposti Instagram watu wameona. Kwa nashukuru sana kiongozi wangu na nashukuru sana serikali yangu. Naomba muendelee sana kutusupport sisi vijana wenu, kama mnavyosema kuna goli la mama na sasa hivi tumeona knockdown ya mama. Kwa hiyo naamini kwa staili hii niliopewa mimi, hata vijana wenzangu watapata hasira jinsi ya kwenda kupigana sana nje ya nchi. Kwa hiyo nishukuru sana serikali yangu. Sina mengi. Ya, mambo yalikuwa vizuri, yani mechi ilikuwa vizuri ndugu wa Tanzania, ndo kama hivyo mlivyoona tulishinda, tulipata ushindi wa knockdown raundi ya pili, na mimi ni Mtanzania wa kwanza kwenda kupata ushindi mjini Urusi. Ya. Lakini katika swala la kushindana kwa mimi najiaminigi swala la kushinda sehemu yoyote ile, sababu nishashinda nje ya nchi, kwa najiamini mimi napata ushindi sehemu yoyote nitapoelekea. Kikubwa ni supporter tu, kazi nyingine zinaendelea. Shukuru management yangu ipo hapa, kama nichokuelezea ataongezea.
Sawa sawa.